Kiasi lazima, yani kiasi kunajua hii njia ya kupita tena leo.
Kwa hiyo sasa hivi
Viko vipi kuhusu jibu langu sasa?
alafu vipi tena?
Kwa kiasi jamani, kiasi nakwambia kitu kimoja. Nakupenda, ni moyo wangu nakupenda sana. Nakupenda Angel kweli.
Tatizo lenu nyinyi waongo sana.
Mimi sio muongo Angel, mimi sio muongo. Yaani kama ushaanza kudanganyana nao, mimi sio muongo. Kwanza unaona. Yaani mimi katika kitu kama cha kwanza cha uongo mimi sina. Umeona? Mimi hapa ni kwangu. Sawa. Yaani una mjengo wote. Pote hapa kwangu. Kwa hiyo ukinikubalia Angel.
Sasa mimi nitaamini kama hapa ni kwako?
Eh, twende ndani. Jisikie huru mama, huu wote mjengo ni kwako, umeona? Hapa jiulize kia tofali moja hapa ni 1200. Ah, jiulize kuanzia kule hadi kule matofali ni mangapi? Jiulize hichi chuma tu chenyewe hichi chuma, hichi chuma. Una ili geti sio mageti, sio mageti kama haya kawaida. Umeona?
Fungua huo mlango basi.
Sawa, nafungua nakwambia kwanza gharama nilizozitumia, uone kama kweli mimi sio muongo. Sawa, mimi ni mtu.
Funguo niamini.
Ngoja. Ili fungua hapa ninazo kweli. Ngoja nipigie kijana wangu simu.
Sasa nyumba ni yako afu unakosaje funguo?
Mimi na nyumba nyingi, mara nyingi sikagi hapa.
Hata kama unabidi uwe nayo ya akiba hata moja.
Sawa, yani akiba, swala la akiba funguo ni sawa, lakini mimi wewe ngoja ngoja, alafu ni kitu simple sana. Ngoja nampigia sasa hivi tu kijana wangu. Kijana wangu. Oh.
Muongo. Si mwenyewe imegoma kuwaka. Mimi naamini kweli kama mjengo ni wako?
Angel, mimi sio Mungu. Haya tayari kapokea, kapokea. Subiri. Kapokea. Kapokea.
Yaani siamini kabisa yani.
Eh! Mwanangu uko wapi mwanangu? Eh, wewe nani? Sasa mwanangu. Sasa masuala ya mzigo yanaingilianaje sasa hapo? Hizo bilioni 5 nimekuambia, hizo bilioni 5 ziweke, bilioni 5 ziweke. Eh? Milioni 6. Nikwambia hizo milioni 6 gawa tu, wewe wape tu hao yatima, wape tu hizo milioni 6, wape. Eh? Vitu vidogo kama hivyo. Aya, mfano kama zile bilioni 10. Nikwambia zile bilioni 10, sikia. Sikia, nisikilize niko nakupa maelekezo. Ile vyeti yenyewe nataka kesho upige kwa kutu nanili. Hizi zile milioni 10 nimekupa maagizo lakini hutaki hata kuyasikia. Hmm? Hii ni ya mwisho nimemaliza. Nikirudi nafika na kufukuza kazi. Alafu zile vyeti zangu zote naenda nazichoma moto kwa hasira.
Na kuona umeongea sana, afu nimekuuliza habari za funguo na yani unaweka mambo mengi kuhusu hela, sijui VAT nini. Mimi hivyo havinihusu.
Yaani sio hivyo, mimi nataka nikuonyeshe jinsi.
Ili nikuamini, lete funguo ufungue hapa.
Anakuja sasa hivi.
Anakuja wapi? Wewe umeongea naye habari za VAT na hela bilioni 10. Mimi bilioni 10 tumeongea hapa.
Yaani kwa bahati mbaya wapo kwenye msafara.
Tumeongea kuhusu funguo.
Unajua magari yangu rahisi ndio nakodisha.
Msafara wapi? Wewe mfanyakazi wako si ndio anakaa humu ndani?
Hey, hey, hey. Vipi ni?
Poa.
Vipi, mbona mmesimama kwenye geti hapa? Kuna nini?
Hamna kitu.
Hamna nini?
Hawezi.
Nimeshindwa kuelewa yani. Sije kazi ndio wenyewe vibaka ambao mnani vipi kwani kwenye nyumba yangu siuelewi yani. Mmesimama kwenye geti hapo vipi?
Wewe vipi? Si unasema nyumba ni yako ama?
Eh.
Vipi na huyu kuongea vile?
Jui.
Wewe. Amekwambia nyumba?
Nyumba ni yake, mjengo kuanzia hapa hadi huko chini ni yake, na mfanyakazi wake yuko hapa.
Unajua bei ya tofali wewe?
Chana naye huyo. Kwa kazi.
Wewe. Unajua bei ya nini ya tofali wewe?
Hamna.
Je, tuwapigie polisi asije
Eh? Hapa haina haja ya polisi.
Ah.
Shika simu, shika simu. Haina haja ya polisi.
akakuzuru.
Ui.
Watu kama hawa.
Ah.
Mimi ninaogopa, hebu
Ui.
Yaani tatizo wenyewe wanaume ni waongo sana. Wewe kumbe
nenda asije akakuzuru, ungewapigia tu polisi.
Haina haja ya polisi.
Sasa na maana gani kusema nyumba ya kwake?
ni muongo sana. Ukuja kusema sema wako hapa.
Wewe kijana.
Eh.
Vipi?
Poa.
Eh?
Poa.
Hata kama tunani tuletee wizi saizi hapa.
Ah ah, mimi kuja hapa kaka kusema kweli, nataka maji ya kunywa. Nimegonga hodi, gonga hodi.
Sawa.
Kama alinifungulia.
Maji ya kunywa mlango huu huku.
Ah.
Inakuwaje unasimama tena nani kwa huku pembeni pembeni?
Kumbe mlango uko huku.
Ah, tulia kwanza. Simama hapo kwanza. Inakuwaje unakuja kwenye geti bila taarifa, unakuja umegonga wenyewe umeona nani hapo umesimama tena hapa getini. Na wewe unakuja unadanganywa. Kijinga kijinga tu unaambia eti nyumba ni ya kwake. Umemuuliza unajua bei ya tofali? Wewe simama hapo. Unajua bei ya tofali? Eh?
Ni waongo
Na yeye amekwambiaje? Umejilegeza kabisa, unashika na kiuno eh. Unamsikiliza huyo.
Mimi kaniambia huu mjengo ni wake.
Jengo ni kwake?
Eh.
Anajua bei ya tofali huyo?
Amenitajia vyote, sijui bei ya tofali na hii nyumba kuanzia huko kote chini yake. Yaani yuko serious kabisa.
Wewe? Ndio nini tena unaanza kuleta kilio hapa? Eh?
Mjengo
Wewe hauna haka.